Leo tunapata wakati mgumu kupata timu ya kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi, kwa sababu kila tunayemwalika anatokea mlango wa pembeni. Huu sio utani, ni kweli. Tumetuma barua nyingi kualika timu zije kwenye kilele cha wiki ya wananchi, wanatuambia huo ni mtego wa tunasi. Tushapeleka barua Afrika Kusini, tumepeleka barua Moroko, tumepeleka barua Misri, wote wanatuambia huo ni mtego. Kwani hapo kwenu hamna timu za kucheza nazo mpaka mtutoe sisi kutoka mbali? Kwa hiyo uko uwezekano mkubwa, hii nawaambia wana, uko uwezekano mkubwa msimu huu tukapata timu kutoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu Waafrika wote wanatuogopa wote. Hii si watanii, ni kweli. Mpaka sasa hivi barua zetu zote hakuna hata mtu aliyekuwa tayari kuja kuyavagaa pale Agosti 4. Kila mtu anauliza kwa hiyo tukija ndio mnampanga Chama na Pacome na Azizi, mtapanga wote? Na sisi tunawaambia bado kuna Maxi na Duke hamjawataja, au mtawaona mkifika wanaingia chaka. Huko uwezekano, maanake tumetafuta timu Afrika zinarukaruka. Huko uwezekano tukapata timu Ulaya ambao sasa hawatujui, hawa wakaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tumeshaanza pia, mkurugenzi wa masoko, barua zile za Ulaya zimeshaanza kwenda. Yes, tayari leo tumetuma barua kutafuta timu Ulaya. Kwa hiyo msishangae kwenye wiki ya wananchi mkaona Arsenal wamekuja hapa. Barua zimeenda kote huko. Maana Waafrika wanatuogopa. Ndugu zetu Mamelodi tumewaambia sisi tushawasamehe, njooni, wamekataa. Mbea sisi na nyie tushasahau, nyie njooni, mchezo ni urafiki. Wamesema haka huo mtego hatujali. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kupata timu ya Ulaya, kuna raha yake pia kumkanda mzungu. Hii wanaikwili msikose. Kama watajichanganya, maana unajua hawatujui kwa Ulaya. Tutampelekea mtu barua akajichanganya akakubali akaja. Huo ndio utakuwa mfano wetu. Na nimwambia kuna raha pia kumkanda mzungu, unampelekea moto Benjamin Mkapa, rangi inabadilika, anaanza kuwa mwekundu, basi wananchi huku tunaenjoy. Kwa hiyo wakijichanganya tutawatangazia, bwana kuna mzungu mmoja amejichanganya anakuja Benjamin Mkapa. Akija nione wanaikwili wote tunafunga nyumba zetu, toka na familia yako unakuja Benjamin Mkapa kumshughulikia mzungu. Ila kama atatokea Mwafrika mwenye roho ya kijasiri, mwenye roho ngumu, mwenye roho ya uthubutu, anayetaka kuishi muda mfupi, akajibu maombi yetu wiki hii, tutawaambia pia kama atatokea. Tukikosa tutaleta mzungu aje tumshughulikie. Tunataka tutengeneze kilele chenye thamani na ubora kama ubora wa kikosi chetu ambao tuko nacho. Tulete timu bora, mpate mechi bora na tuianikize siku bora ya kilele cha wiki ya mwananchi. Ambao mtakuja Benjamin Mkapa Agosti 4, weka mikono juu. Mtakao kuja Benjamin Mkapa Agosti 4, weka mikono juu. Naomba nisikie shangwe nyingi sana kwa wanangu mnaokuja Benjamin Mkapa Agosti 4. Watu wa Dar es Salaam wanakaa uvivu uvivu hivi cha kwenda uwanjani. Sasa twende tukawaonyeshe hiyo timu ina wenyewe. Twende tukawaonyeshe wana Ikwiriri tunakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kilele cha wiki wananchi Agosti 4. Na kwenye siku hiyo, jambo lingine ambalo nimemuomba rais, Nimemwambia kama kuna uwezekano hivi viwanja viwili kwa Mkapa na Uhuru zipigwe mechi mbili ndani ya siku moja. Yaani tupange timu moja hapa inamshona mtu, tupange timu nyingine huku inamshona mwingine. Sababu timu tunayo. Goalkeeper kuna Diarra, Komeni na Diarra na Msheri. Namba 2 ina Yao na Kibwana. Tatu ina Boka na Kibabage. Ukuta umekamilika, watu wanne wa maana. Viungo ndio viungo kweli wa mpira. Achana na hawa viungo wa pilau wengine mnaosikia kelele kelele nyingi, viungo wa boli wako pale. Kwenye safu ya ushambuliaji, na hapo ujue bado kuna watu wengine hatujawatambulisha. Hapo kwenye safu ya ushambuliaji hapo kuna watu wengine hatujawatambulisha. Yaani kivuli chao tu kimeshaanza kuwapa watu mchecheto wakiuona kweli. Sasa niwaambie, sio huyo peke yake, yuko na mwingine. Sio huyo tu, yupo na mwingine. Na injinia kwa sababu msimu huu amedhamiria roho mbaya. Maana nilikuwa namuuliza, mbona wewe mzee kila usajili unayosajili? Akaniambia mwaka huu natamani nikae jukwaani. Kauli ya injinia, nikae jukwaani chache ziwe 10. Yaani mtu kajichanganya chache 10. Na ndio maana anaweka vyuma pale mbele. Mzize yupo, Musonda yupo, Dube yupo, yupo. Turudie safu yetu. Mzize yupo, Dube yupo, Musonda yupo, yupo. Sasa tuwe na vifua, tumpigieni makofi bila kumtaja jina. Mshambuliaji wetu mpya yupo na anamnao. Anamnao kwelikweli, ndugu zangu niwaambie. Anawatafuta.
Na anadiriki nne alikotoka.
Watu aliongea akasema walikuwa wananilisha maji ya madafu. Siri ana hamu nao. Ndugu zangu, tuna timu ya maana kwelikweli msimu huu. Tuna timu dume kwelikweli. Tuna timu ya maana kwelikweli. Hii timu inatuhitaji sisi. Inatuhitaji sisi tuiunge mkono, lakini pia tushirikiane kwenye kuiombea dua hii timu. Hii timu yetu ukiangalia vizuri, cha kuongezea pale ni dua tu. Ni dua tu. Na mzee wangu Monero mwanzo ulipiga dua. Kabla sijamaliza nitakuita tena. Anza kufikiria dua moja ya roho mbaya hapo hapo ulipokaa. Ile ya mwanzo kidogo ulilegeza legeza. Ufikirie lugha ya roho mbaya. Unajua ilipofikia sasa hivi, ukiwa na roho mbaya ukaificha, watu watakuzoea zoea. Kwa bora wajue msimu huu tumedhamiria roho mbaya. Kisu? Kisu. Kisu? Kisu. Mzee Monero, fikiria dua. Hii timu yetu inakuwa tuiongezee dua kidogo. Mwenyezi Mungu aipe kinga.
Sana.
Alafu sisi twende tukapate burudani Benjamin Mkapa.
Amen, amen.
Nawaomba kwa mara nyingine tuje kwa wingi sana Benjamin Mkapa Agosti 4 kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Mwisho nigusie ambako amegusia mkurugenzi wetu wa masoko na wanachama. Mimi nataka niwe mkweli kweli. Wengine tukiwa tunanenepa, yule bwana mwili unazidi kukata. Sisi wengine tunafuatilia timu. Maana mimi kazi yangu ni kumuongelea Chama na Pacome. Ndugu yangu yule kazi yake ni kuleta hela.
Yaani anatakiwa kila siku akifungua simu yake aone wanachama wanaongezeka. Kazi ngumu, alikuja na kitambi yule kizito, sasa hivi mwili unakata. Tumsaidie mkurugenzi wetu hili jambo la kulipa ada zetu za wanachama, tufanye liwe jambo la sisi wenyewe kwa wenyewe kuhimizana, wenyewe kwa wenyewe kuambizana. Huwezi kuwa unashabikia timu yenye wachezaji daraja la juu barani Afrika alafu unakuwa mzito kujisajili kuwa mwanachama wa hiyo timu. Huku ni kuikosea sana klabu yako. Na kama kuna mwana Yanga, katibu, nimeitwa hapa lakini taarifa nimezipata tayari, hela mlishawasilisha, bado haijaingia kwenye mfumo. Wakati ameitwa katibu wa Kongowe hapa, tunaangalia mfumo, kumbe tayari hela yao ilishaingia, bado kuingizwa kwenye mfumo aonekane kwamba amelipa. Mpigeni makofi wana Kongowe. Tunataka tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tuichangie timu yetu, jisajili kuwa wanachama. Utembee ukiwa unajivunia, mimi ni mwanachama wa Yanga. Yaani unakaa unakula chakula chako cha usiku, umetoka kuiangalia Yanga imeshinda, na wewe unasema pale kuna mchango wangu pale. Dube kafunga goli zuri, pale kuna nini? Kuna mchango wangu kama mwana Yanga. Kwa tumsaidie mkurugenzi wetu wa wanachama na masomo. Jukumu hili ni la kwake kwenye utendaji tu, lakini ni jukumu letu wote kama wanayanga kulifanikisha. Tujitahidi sana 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 kujisajili kuwa wanachama wa Yanga Africa. Msimu huu tuseme tu ukweli, tumeanza vizuri, si ndio mkurugenzi? Mwaka jana hatukufanya vizuri kabisa, lakini mwaka huu alhamdulillah.